Michuano ya kombe la dunia inayoendelea nchini Russia imekuwa ya gharama ya juu katika historia. Hesabu rasmi ya pesa zilizotumika kwa maandalizi ni dola bilioni 15. Kenneth Bwire anatuarifu zaidi.
Kulingana na hesabu rasmi, Russia imetumia dola bilioni 3 kujenga au kukarabati viwanja 12 vya michezo. Kiasi cha dola bilioni 8 nyingine zimetumika kwa ujenzi wa miundo mbinu. Swali linaloulizwa ni je, michezo hiyo inalingana na thamani ya pesa zilizotumika?
The discussion of the efficiency of the
Mjadala kuhusu faida ya michuano ya kombe la dunia nchini Russia kama ilivyokuwa nchini Brazil ni sawa na mjadala wa faida ya kiuchumi kwa ununuzi wa nguo ya harusi. Kwa namna moja ni muhimu kwa sababu inafurahisha kila mtu. Ufanisi wa kiuchumi hauwezi kuelezwa katika ripoti za kifedha za Marekani za kila robo ya mwaka. Ni hadithi ya muda mrefu.
Brazil ilitumia kiasi cha dola 11 kuandaa kombe la dunia mwaka 2014. Miaka minne baadaye, wengi wa mashabiki wa Brazil wanaosafiri kila mara kuishabikia timu yao wanaona kama hawakufaidika.
Ukilinganisha Brazil na Russia, miundo msingi hapa ni ya hali ya juu kuliko ya kwetu.
Kiasi cha dola bilioni 15 zilizotumika kwa matayarisho ya kombe la dunia kinalenga kuipatia Russia picha mpya kote duniani, hata inapokabiliana na vikwazo baada ya kuivamia Ukraine.
Со временем они будут иметь его все больше.
Rais Vladimir Putin kwa nguvu hizi zote anajifanya kuonyesha kwamba hayo yote siyo muhimu kwake. Licha ya vikwazo, tunaandaa michuano ya kombe la dunia inayoendelea kuvutia. Licha ya vikwazo, tunaendelea na vita nchini Syria na dunia haina haki ya kutukosoa, na watu wanafurahia hadi wakati watakapoanza kuhisi uzito wa hayo yote yanayogharamia.
Siku ya ufunguzi wa michuano ya kombe la dunia, serikali ilitangaza kuongeza umri kwa watumishi wa umma wanaopata pesa za mafao kutoka miaka 60 hadi 65 kwa wanaume na miaka 55 hadi 63 kwa wanawake. Eva mwenye umri wa miaka 62 anasema kwamba Warusi wengi wanajihusisha na mambo mengi zaidi ya uwezo wao.
Ну, может быть, просто подумали, что некий
Haikutarajiwa. Labda walidhani kwamba michuano hiyo ingemaliza matatizo yaliyopo. Kulikuwa na utani uliokuwa ukiendelea. Jana nilikuwa nikitarajia pesa zangu za mafao baada ya miaka 4. Leo nina miaka 9 bado ninasubiri.
Russia inasema kwamba kombe la dunia ni sehemu ya zawadi kwa vijana wake, kumbukumbu isiyoweza kusahaulika na vifaa vinavyomeremeta. Michuano ya kombe la dunia itakamilika baada ya mwezi mmoja, lakini umuhimu wake utawekwa kwenye vipimo miaka ijayo.